Yes, hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara, mambo yakiwa mazuri. Hii ni Mangala TV ambapo sisi kazi yetu ni kukupa update nyingi na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia moja kwa moja ukiendelea kutusupport ama kuisupport channel yako pendwa kabisa Mangala TV, kwa maana wewe ndiye kila kitu kwetu sisi, wewe ndio msingi mkubwa wa sisi kuwepo hapa. Hii leo kwa mara ya kwanza kabisa Fiston Mayele akizungumza baada ya kuondoka kocha mkuu wa Young African. Fiston Mayele akiweka wazi kumfata Profesa Nabi ama kocha mkuu wa mpira huko anapoenda. Fiston Mayele akionekana ana nia ya kutua Kaizer Chiefs. Hii ni moja ya historia kubwa ambayo itakwenda kuandikwa Young African wakiondolewa na benchi lao la ufundi pamoja na wachezaji nguri kabisa ambao walikuwa wakiwategemea. Mimi kwangu mimi hili ni pigo kwa Young African, kwa maana Young African kwa mara ya kwanza wanakwenda kupoteza watu wengi kwelikweli kwa wakati mmoja. Namna ambavyo ilivyo mpaka hivi sasa, Fiston Mayele ana 100% kabisa za kuondoka na kwenda kuitumikia Kaizer Chiefs. Nini unafikiri kitaendelea ama nini kitajiri ndani ya Young African kama kweli Fiston Mayele ataondoka? Mimi kwangu hili ni pigo la kihistoria. Young African wanatakiwa wajipange kwa namna ya kipekee kuhakikisha wanarudisha timu yao kwenye ubora wa hali ya juu. Hii ni Mangala TV, basi wewe ndiye kila kitu kwetu sisi. Kikubwa tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kucomment, tunakuwa tuko pamoja kabisa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji.